Sasa leo nakuja kwa ajili ya kutoa tahadhari kwa wananchi, tukizingatia kwamba tunakabiliwa na sikukuu za Eid al-Fitri. Kwa hiyo ni wajibu wa wananchi kuchukua tahadhari za kutosha, hasa katika mapishi, wale ambao wanatumia gesi, wanaotumia kuni na wanaotumia umeme. Lakini tahadhari zaidi tunaileta kwenu leo kwa sababu kwa kipindi cha wiki kadhaa zilizopita ajali nyingi za moto tulikuwa tunaenda kupambana nazo zinatokana na masuala ya umeme, transformer nyingine, nyumba zinatokea shoti, zinaungua. Kwa hiyo tunawapa tahadhari wananchi katika kutumia vyombo vya umeme na hasa wakati wanapotoka majumbani kwao kuhakikisha kwamba zile swichi zote ambazo zinakuwa ziko wazi basi wazizime, na wanapokuwa jikoni basi wahakikishe kwamba mtu haondoki jikoni mpaka pale anapomaliza kupika, kwa sababu shoti hizi zinapotokea moto unaanza kidogo, lakini ukisambaa baadaye inakuwa ngumu kuokoa watu au kuzima ule moto wenyewe. Linapotokea ajali, jambo la kwanza ni kupambana wewe mwenyewe nyumbani, halafu unapiga simu kikosi cha zimamoto na uokozi kwa kutumia namba yetu ya dharura 114 ili uweze kuja kupata msaada zaidi. Kikosi cha zimamoto na uokozi kinawatakia sikukuu njema ya Idi. Eid Mubarak.
Idi Mubarak.
Idi Mubarak.
Eid Mubarak.
Idi Mubarak.